Kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania, ama wengine hupenda kuita bandari ya salama, kuna taarifa inasema kwamba baraza la wanawake wa chama cha Chadema yani BAWACHA wajitokeza hospitali ya taifa Muhimbili kumjulia hali Profesa Jay. Habari zaidi zinasema kwamba wakati aliyekuwa mbunge wa jimbo la Mikumi mkoani Morogoro, ambaye pia ni mwanamuziki nguli wa miondoko ya Bongo Flava nchini Tanzania, Mheshimiwa Joseph Haule alimaarufu kama Profesa Jay, anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya taifa Muhimbili. Mkewe ajulikanaye kwa jina la Grace Mgonjo amesema kwamba afya yake inazidi kuimarika kila siku. Kwa mujibu wa mke wake Bwana Profesa Jay, amesema kwamba mumewe ambaye amefikisha siku 49 tangu alipofikishwa hospitalini hapo mnamo Januari mwaka huu, ameyasema hayo Alhamisi ya Machi 17 mwaka 2022 wakati baraza la wanawake wa Chadema yani BAWACHA walipofika Muhimbili kumjulia hali mwanasiasa huyo wa Chadema. Kwa upande wa kaimu mwenyekiti wa BAWACHA Taifa, Mheshimiwa Sharifa Suleimani, amesema kushirikiana na viongozi wake wa baraza hilo wamefika hospitalini hapo kumjulia hali kiongozi huyo aliyekuwa mbunge kupitia chama cha Chadema, na kusisitiza kwamba kuendelea kumwombea kiongozi huyo ili aweze kupona haraka na kurejea kwenye harakati zake za siasa na muziki. Hata hivyo, waziri wa afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu mnamo Februari 11 mwaka 2022 akiwasilisha salamu za Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan baada ya kufika hospitalini hapo kumjulia hali msanii huyo na kusema kuwa serikali itagharamia matibabu yote ya mwanamuziki na mwanasiasa huyo. Amina Eli Aligaesha, mkuu wa kitengo cha uhusiano na huduma kwa wateja wa hospitali ya taifa Muhimbili, amesema mamlaka ya kuzungumzia hali ya mgonjwa ni ya familia, hivyo hawana mamlaka yoyote ya kutoa taarifa yoyote. NiaMedia inaendelea kutoa pole kwa mwanamuziki huyo nguli kabisa na mwanasiasa wa nchini Tanzania Bwana Profesa Jay, au kwa jina kamili ajulikanaye kama Joseph Haule, na tunaendelea kumwombea Mungu aweze kumponya ili aweze kurejea katika hali yake ya kawaida na kuendelea na majukumu yake ya kila siku. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka katika kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zetu kemkem. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo.